Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ni siku nyingine tena tunakutana kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mzaburi, ndiyo taa ya miguu yetu, ndiyo inayotuongoza. Tunatafakari masomo ya Dominika ya 30 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 35 aya ya 12 mpaka ya 14 na aya ya 16 mpaka ya 19. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 aya ya 6 mpaka ya 8 na aya ya 16 mpaka ya 18. Nikuombe usome binafsi masomo hayo mawili. Mimi nitasoma somo la Injili na tutafanya tafakari kwa pamoja tukiongozwa na somo hili la Injili. Injili inatoka Luka sura ya 18 aya ya 9 mpaka ya 14. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Hiki kifungu cha Biblia hasa kinahusu nini? Injili hii tuliyoisikia kwanza ni mwendelezo wa Injili tuliyoisikia kwenye tafakari iliyotangulia ya mwisho, tuseme Jumapili ya 29 ya mwaka C wa Kanisa. Na Injili hii ni mojawapo ya mifano ya Yesu inayojulikana sana. Kama ilivyo kwenye mfano wa wana wawili wapotevu, Luka anaonesha ni watu wa namna gani anaowazungumzia Yesu. Injili ya leo imelengwa kwa watu wanaojiona kuwa wao ni wenye haki na kuwadharau watu wengine. Wahusika wawili wakuu katika Injili hii ni Mafarisayo. Huyu Farisayo tuliyemsikia wa kwanza anajiona kuwa yeye ni mwenye haki, na mtoza ushuru anajiona kuwa yeye ni mkosefu. Hata hivyo, Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho kuhusu ni nani mwenye haki mbele za Mungu. Lakini mwisho wa mfano huu, msikilizaji au anayesoma maandiko ya matakatifu anaalikwa kuwa na unyenyekevu mbele ya Mungu. Kwa sababu tumesikia mstari wa mwisho wa 14 kwamba yule mtu anayejikweza atashushwa na yule mtu anayejinyenyekeza atapandishwa. Pendwa mwana taifa la Mungu, labda tujikumbushe kidogo juu ya hawa watu wawili, Mafarisayo na watoza ushuru. Ni watu gani? Kwa sababu unaposikia Farisayo, Farisayo ni mtu gani? Katika jamii ya Wayahudi wakati wa Yesu, thamani kubwa kupita zote ilikuwa hadhi ya kijamii mtu aliyokuwa nayo. Wewe katika jamii una hadhi gani? Pengine kuliko hata mtu aliyekuwa na utajiri.
Lakini kitu kingine kilichompa mtu hadhi ilikuwa ni hadhi ya kidini. Wakati wa Yesu viongozi wa kidini walikuwa na hadhi ya juu kabisa. Kwa vitu viwili, mtu angelikuwa na hadhi ya kidini alafu akawa na hadhi fulani kijamii, labda ni kiongozi fulani kijamii, alikuwa anapata basi nafasi ya juu na heshima ya juu kuliko hata mtu angelikuwa na pesa au elimu fulani. Na mtu aliheshimiwa au kudharauliwa kulingana na tabaka la kidini au la kijamii alimokuwa. Wafarisayo kama kikundi cha kidini walianza kuwepo muda mfupi tu kabla ya mwisho wa karne ya kwanza kabla ya kuzaliwa Yesu. Neno Wafarisayo linamaanisha waliotengwa. Hawa walijulikana kutokana na umakini wao katika kuitafsiri na kuishika sheria ya Musa iliyokuwa katika maandishi na ile ambayo ilikuwa haikuandikwa, haijawekwa rasmi katika maandishi. Kumbe sheria ya Musa, watu ambao wangeweza kuisoma, kuielewa na kuitafsiri kwa watu walikuwa ni Mafarisayo. Kwa unaweza ukaona maki ni watu waliosoma. Jambo hili liliwafanya waunde kundi dogo tofauti na lile la watu wa kawaida ambao hawakuwa na uwezo wa kujifunza sheria kwa ufasaha na kwa kina. Kwa hiyo wao kwa vile ndio walikuwa na uwezo wa kusoma, kutafsiri, kwa wakawa ka kikundi kalikotengwa rasmi. Mtu wa kawaida pengine asingeweza. Na watu wengi wa kawaida walionekana mara nyingi kwamba ni watu wasiojua sheria. Umakini wao katika kuijua sheria hawa Mafarisayo uliwapa nguvu, heshima na utawala juu ya watu wengine, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 2. Hata hivyo, umaarufu wao pamoja na moyo wao wa kidini uliwafanya wafikiri kwamba wao ni bora kuliko wengine, kwamba wao ndio wenye haki kuliko wengine, na mbaya zaidi walijiona kwamba wao ndio wanapendwa na Mungu kuliko watu wengine. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo ya Mafarisayo, na hata huyu Farisayo alienda hekaluni kusali alikuwa na mawazo hayo. Ndiyo maana tumesikia kwenye maandiko anasema kwamba mimi si kama huyu mtoza ushuru aliyeko upandeni mwangu, natoa zaka na sali na kadhalika. Kwa alikuwa anajiona anapendwa na Mungu, na hiyo ya kujua umakini maandiko, basi alijiona yuko juu na kiburi cha aina fulani. Lakini mfano wa Yesu anaotoa huu unayakosoa mawazo potofu tunayoweza kuwa nayo kwamba tukiwa na kitu fulani pengine tunakuwa bora kuliko watu wengine. Na tuone kwa ufupi sasa, mtoza ushuru ni mtu gani? Watoza ushuru walikuwa Wayahudi walioshirikiana na utawala wa Kirumi. Warumi walikuwa na watawala wa Yahudi. Kwa watoza ushuru walikuwa wanashirikiana na Warumi kukusanya kodi kwa ajili ya serikali ya Kirumi. Na hivyo walihakikisha kwamba kila mtu analipa kodi. Na kujihusisha kwao na watu wa nje katika kuwanyonya wenzao. Wanashirikiana watoza ushuru na watu wa nje, wale wakoloni wanawanyonya wale raia wa kawaida. Pia walidharauliwa na kuchukiwa na watu wengi kwa sababu watu waliona wanawadanganya, wanawaibia fedha na wanashirikiana na wakoloni waliowatawala. Na kimsingi kile walichokikusanya kutoka kwa watu si kwamba chote kilienda kwenye serikali ya Kirumi, hapana, kingine kilibaki mifukoni mwao. Kumbe walijitajirisha kwa njia za ambazo sizo halali, na kimsingi Myahudi aliyejiheshimu hakutakiwa kujihusisha na hawa watoza ushuru, na watu wengi kwa kweli waliwachukia. Lakini sasa unaona Yesu anavyokuja na mtazamo tofauti kabisa anapotupa mfano huu.
Yeye Yesu anakuja, anawachukua wale watu ambao wako tayari kutubu, watu ambao labda wametengwa na jamii. La msingi, mtu anayetaka kuja kwake Yesu anampokea. Sasa ningelikuuliza wewe unayesikiliza, unayeangalia tafakari hii, kati ya hao wawili, Mfarisayo na mtoza ushuru, ungelipenda kujishikamanisha na yupi? Ni wazi usingependa kuwa Mfarisayo, na ni wazi pia usingependa kuwa na tabia kama ya watoza ushuru. Lakini Yesu anachopenda kutuambia leo kupitia mwinjili Luka ni hiki, kwamba kiburi ni kitu kibaya na unyenyekevu ni kitu kizuri. Farisayo alijiona kwamba ni bora, ni mwenye kiburi, alikuwa anawadharau watu wengine, na alijiona kwamba si mbele ya Mungu yeye ndiye yuko juu. Ndugu yangu mpendwa, kati ya mizizi ya dhambi tunayoifahamu, mzizi mmojawapo ni kiburi. Unapokuwa mtu na kiburi ukawadharau watu wengine, unapokuwa na kiburi, maana yake hata unajiona basi wewe ndiyo kila kitu. Kiburi si kitu kizuri katika maisha. Mungu hapendi kiburi, Mungu anapenda unyenyekevu. Na hata ukienda kwenye vijiji vyetu, miji yetu, watu wenye kiburi hawapendwi. Sio sifa kuwa na kiburi, na kama ni sifa basi ni sifa mbaya kuwa na kiburi. Lakini unaona huyu mtoza ushuru, yeye alijipiga piga kifuani, anamwambia Mungu pale anasali, mimi sistahili. Na Mungu akasikiliza sala yake, akapata mastahili. Turudie kwenye maisha ya kawaida, hivi hali zetu zikoje? Ni wazi katika jamii zetu kuna watu ambao hiyo huwezi ukaikwepa, ipo. Kuna watu ambao wanajiona ni wa juu. Hata katika wasomi, utaona kwa mfano mtu ambaye labda ni injinia, ni daktari, ni mwanasheria, ndizo wanasema hizo ndizo kazi za top. Lakini zingine zinaonekana kama za kawaida. Na hata ukienda kwa mfano mahali fulani labda watu wanapata soda au kwenye jamii, utaona watu labda wa kundi fulani labda wenye pesa wanatengeneza kikundi fulani. Wale wa kawaida hawana kitu na wenyewe wanatengeneza kikundi chao. Na mambo haya yakiingia kwenye kanisa ni mbaya. Kuna sehemu madhehebu mengine ambayo unakuta kwamba wale watu wanaotoka toa kwa mfano sadaka kubwa wana vitu vyao, huwezi ukakaa pale, na wanakuwa mbele. Lakini mbele ya Mungu hatutakuwa na madaraja hayo. Lakini vile vile hata katika jamii kuna watu tunawatenga, tuna makundi. Unaweza ukakuta kwa mfano unaingia labda jumuiani, hawa ni watu waliofunga ndoa, lakini kuna ambao hawajafunga ndoa, hawapokei masakramenti. Na imeisha kuwa kama kitu cha kawaida. Mfano kwenye jumuiya, kama mtu apokei masakramenti anaonekana ndiye mtu sijui niite mbaya, au labda mtu ambaye ana hadhi ya chini. Lakini kuna watu wanakuja, wanakomunika, wanapokea masakramenti, lakini maisha yao ukiyachunguza nyuma ya pazia ni maisha ambayo kimsingi hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ni wazi si wote, lakini wapo ambao wanaonekana nje ni wazuri, lakini ndani sio wazuri. Lakini vile vile kwenye jamii, mimi nampenda Baba Mtakatifu Francisco, amekuwa akiwatetea sana maskini, na anasema kwamba kanisa liwe ni kanisa la mitaani. Anasema mchungaji kama si wachungaji, tuwe na harufu ya kondoo, maana yake tujishikamanishe na tuwe karibu na wale tunaowachunga. Lakini watu ambao pengine ni maskini, ni kwa kiasi gani tunawasaidia? Ni kwa kiasi gani tunachangamana nao? Unaweza kuwa mchungaji kama uko makini ukajikuta we marafiki zako ni wale watu wenye pesa. Tujitafakari, tuchukue hatua. Tusiwe na moyo na matendo kama ya Mafarisayo, bali tuwe na unyenyekevu mbele ya Mungu. Unyenyekevu utatupa mastahili mbele ya Mungu. Naendelea kuwakumbusha ni mwezi wa Mama Bikira Maria, mwezi wa 10. Tuendelee kusali tukimwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria Tuweze kuishi maisha yetu vizuri ya Kristo, kupendana, kuheshimiana, kuishi kidugu. Na ndiyo maana Mtume Paulo kwenye waraka wake wa pili kwa Timotheo anasema hivi kwamba karibu nitamiminwa, yaani maana yake karibu atakufa kwa ajili ya Kristo. Na Paulo katika somo hilo la pili anasadiki kwamba kazi yake ya kitume ameifanya vizuri na Mungu atampatia tuzo. Tena Paulo alitegemea msaada wa Mungu alipopelekwa hata mahakamani kule Roma, kwani Wakristo wote waliogopa kumtetea. Yeye alimtegemea Mwenyezi Mungu. Anasema hivi mstari michache, hasa wastani wa 7 na wa 8. Mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Na sisi wa Kristo, hebu tuishi Ukristo wetu vizuri. Hebu tujitahidi na sisi kifika mara tuseme kwamba imani nimeilinda, vita nimevipigana vizuri sana sana, na sasa Mungu hata ukinichukua. Mama Bikira Maria, Mama wa Rozari, utuombee. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.